Hapo jana Wizara ya Afya ilitangaza uwezekano wa mlipuko wa pili wa homa ya korona, ikizingatiwa kuwa asilimia ya maambukizi ikilinganishwa na mwanzoni mwa mwezi huu wa Oktoba inazidi kupanda kwa kasi.
At about 13% incline and a daily rise in deaths, we can confidently point to a potential crisis unless we take some immediate actions to avert this.
Hili likisababisha wengi kujiuliza iwapo hospitali zipo tayari kuwashughulikia wagonjwa wa korona, haswa katika kaunti za Nakuru, Nairobi, Mombasa, Kisii miongoni mwa kaunti nyingine zinazoshuhudia ongezeko la idadi ya wagonjwa wa korona. Katika kaunti ya Nakuru kwa mfano, wauguzi katika hospitali ya rufaa ya PGH huenda wakasitisha huduma zao iwapo wasimamizi wa afya katika kaunti hiyo hawatawapa vifaa maalum vya kujikinga na virusi vya homa ya korona. Hii ni kulingana na msimamizi wao Caroline Adwera, anayetueleza kuwa wauguzi wasiopungua 22 wamepata virusi hivi, huku wengine wakitumwa nyumbani kujiepusha na kusambaza virusi hivi.
Unatoka unaenda nyumbani, unaenda na the infection to your families. So it's like we are acting as the source of infection. We are infecting the community. It's high time everybody knows there is a problem. There is. And it has to be acted on.
Hapo awali, Gavana Lee Kinyanjui alinukuliwa akisema kuwa kuna vitanda vya kutosha vya wagonjwa wa korona, jambo ambalo wauguzi hawa wamekanusha.
The virus is all over PGH. So what we were requesting, hospitali ifungwe kidogo. Admission zisimamishwe a bit. We fumigate the hospital because the number is too high. And if we continue this way, most of us are going to drop dead.
Hii leo visa 195 vimethibitishwa kutoka kwa sampuli 1852 zilizochukuliwa, 39 wakiwa katika chumba cha watu hali mahututi, huku wagonjwa 227 wakithibitishwa kupona, huku 7 wakiaga kutokana na korona. Linalosalia sasa ni kusubiri tu na kutumai kuwa Wizara ya Afya itafanya kila liwezalo kuhakikisha kuwa wapo tayari kukabiliana na mlipuko wa pili wa janga la korona linalokisiwa kuwa huenda likawa kali zaidi kuliko hapo awali. Robi Omondi, K24, saa 1.